Michezo imetajwa kama njia mwafaka ya kuboresha uhusiano kati ya Kenya na mataifa ya jirani, hasa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Simon Ntasiko ambaye ni mmiliki wa uwanja wa Enkanasa karibu na mpaka wa Namanga na wa Kenya na Tanzania kule Namanga, anasema kwamba michezo ndio uwiano na kuboresha afya njema hususan kwa wazee wa miaka 40 na zaidi. Ndio maana akaandaa michuano ya kila mara na jirani zake Kenya na Tanzania eneo hilo la kaunti ya Kajiado.
Wazee wengine hapa ambayo walikuwa wameanza kupata magonjwa ya wazee, blood pressure, magonjwa mengi, lakini waliporudi kwenye mpira mambo kama hayo yameisha. Kwa hivyo tumeona mpira imesaidia watu kama hao kwa afya yao na wamerudi kama vijana. Kwa hivyo tumefurahia sana kama wazee. Naomba kama ligi ya wazee kama hii ikuwe inaendelea kila mara ili wazee wapate zoezi, kwa sababu wengi wao hawapenda kwenda gym na wakicheza mpira wanarudisha afya yao. Na wakati ya corona vijana wamekuwa watoro nyumbani, manyumbani hawapatikani. Kwa hivyo tukasema hii mpira zaleta vijana pamoja, na wengi wao walikuwa wanakunywa madawa ya kulevya, wengi wao walikuwa wameanza kututoroka wasikie wazazi wao, lakini vile tumewaleta kwa mpira tukawaongelesha, tukakuwa tunacheza mpaka usiku na tunawapa mpaka chakula hapa kwenye uwanja, wakarudi wengi wao wakarudi manyumbani, wakakuwa vijana wazuri, wanaenda kuchunga ng'ombe usiku, wanakuja kucheza mpira.
Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu tunakuta, kutokana na ratiba za vilabu vyetu, lazima tukutane Namanga, tufahamiane, tubadilishane mawazo, hata ile mambo ya kibiashara ya mtu na mtu tuweze kushirikiana.
Serikali yetu sasa, serikali ya county iige mfano huu mzuri, itujengee nyanja kama hizi kwenye town kubwa kubwa, ndio watu waweze kucheza mpira na vijana waweze kubenefit kutoka kwa kucheza mpira.
Taarifa nyingine ni kwamba Lionel Messi